Baraka, iko baraka, iko baraka unapokuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Kama ayala, yes. Sogelea madhabahu ya Bwana, sogelea madhabahu ya Bwana, sogelea madhabahu. Mikono yako juu kwa Bwana namna hii. Moyo wako umefungua kwa Mungu aliye hai.
Nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu.
Yes. Nyosha tu mikono yako juu, funga macho yako. Kama ni ombi lako, Bwana akujaze Roho wake Mtakatifu ndani yako. Farao akasema, tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, mtu mwenye kuleta suluhisho katikati ya matatizo, mtu mwenye majibu ya maswali mengi watu wanaweza kujiuliza, mtu mwenye kuweka mipango na mikakati, mtu mwenye kuliokoa taifa, mtu mwenye kuokoa familia, mtu mwenye kuwaunganisha watu. Arabosia, mtu aliyebadilishwa ndani tabia yake kwanza, mtu aliyetengeneza moyo wake kwanza, mtu mwenye roho wa Mungu, mtu mwenye roho wa Bwana, mtu mwenye roho wa Bwana, mtu mwenye roho wa Bwana. Funga tu macho yako, imba, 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 imba. Kama ni ombi lako kumwambia Yesu, nijaze, nijaze Roho wako Mtakatifu, nijaze Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Roho wako e Bwana, Roho wako e Bwana, atakayetutofautisha na watu wengine, atakayetutofautisha na watu wa dunia. Roho wako e Bwana, Roho wako e Bwana, atakayemtofautisha mama huyu kwenye hiyo ndoa yake na wamama wengine. Roho wako e Bwana, atakayemtofautisha binti huyu kwenye huo ubinti wake na mabinti wengine. Roho wako e Bwana, atakayemtofautisha baba huyu kwenye huo ubaba wake katika familia yake tofauti na wababa wengine. Roho wako e Bwana, atakayemtofautisha mtumishi huyu. Roho wako e Bwana, atakayemtofautisha mtawala huyu na kiongozi huyu, katika jina la Yesu. Ndiyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nijaze Roho wako. Ndio, omba kwa kumaanisha ukiwa umeinua mikono yako juu, alafu tamka tu, mwambie Bwana, nijaze Roho wako. Maana yake Farao alipouliza tumpate wapi mtu kama huyo mwenye Roho wa Mungu, maana yake kulionekana kuna uhaba wa watu hao katika nchi ya Misri. Walikuwepo wenye hekima, walikuwepo watu wanajimu, watu wenye elimu, walikuwepo watu wenye digrii 3 2, lakini hawakuwapo watu wenye Roho wa Mungu ndani yao. Dunia ina watu wengi wenye elimu, lakini haina watu ambao wana Roho wa Mungu ndani yao. Ndoa zina watu ambao wamefunga ndoa, wana elimu na digrii zao, lakini wamekosa roho ya Mungu ndani yao. Kanisa linaweza likawa na watu wenye elimu, lakini kakosa watu wenye Roho wa Mungu ndani yao. Nenda mwambie Mungu mchana wa leo, ninahitaji Roho wako, nijaze Roho wako. Ni kweli nina elimu sawa, lakini elimu haitoshi kama hutanipa Roho wako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwambie Roho wa Bwana, nijaze Roho wa Bwana, nijaze.
Alisema yanipasa mimi niondoke ili aje kwanza huyo msaidizi ambaye kwa huyo atawashuhudia ulimwengu wote. Rapakaya, Roho wa Bwana, huyo Roho wa Bwana ndani yako ndio nisikie sasa ukumbi mzima unalipuka, unamwambia Bwana, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako. Ndio kila mtu omba, omba, omba Roho wa Bwana, omba Roho wa Bwana kule kazini kwako, omba Roho wa Bwana mahali popote utakapokuwa. Sema Yesu, sema Yesu, nijaze Roho wako, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Ndio kuna mtu mmoja anaomba, ndio ameinua mikono yake juu, anamwambia Bwana, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako atakayenitofautisha na watu wengine. Akina Shadraka, Meshaki, na Danieli walitofautishwa, walikuwa mara 10 bora zaidi ya wale Wakaldayo katika jina la Yesu. 10 times better, kwa sababu walikuwa na Roho wa Mungu ndani yao. 10 times better, kwa sababu walikuwa na Roho wa Mungu ndani yao. Hauwezi kuwa mara 10 bora kwenye hiyo kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako, oh, kama huna Roho wa Mungu ndani yako. Hebu omba Roho wa Mungu kwa mzigo ndani yako, mwambie Bwana, nijaze Roho wako. Ndio, I long for your spirit, ninahitaji Roho wako, Roho wako Bwana, Roho wako Bwana, Roho wako Bwana, Roho wako Bwana. Ndio kuna mmoja analipuka hapa, Roho wa Bwana ndio anashuka, maana Roho wa Bwana ndiye anayeongoza. Roho wa Bwana anaposhuka anakuongoza, anakubadilisha, anakutawala. Maana hao wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa jina la Yesu, ndio hao wanaoongozwa na Roho wote hao ndio wana wa Mungu. Hatukuipokea roho ya dunia hii, bali Roho wa Mungu ambaye kwa yeye ametuhekimisha hekima yote, kwa yeye tuna nia ya Mungu, kwa yeye tunayatambua yote, wala hatutambuliwi na mtu. Tunajua kunena, tunajua kuyatafasiri mambo ya Roho. Kwa huyo Roho wa Bwana ndio, omba tu Roho wa Bwana, hiyo ndio ajenda, ndio endelea, endelea, wala usikate hiyo, wala usikate hiyo. Alijua Daudi, ndio maana akasema, Bwana, nafsi yangu inakutamani, inakuonea shauku kama ayala aoneavyo shauku vijito vya maji. Ndio kuna mtu mmoja, kuna binti mmoja anamwambia Bwana, Roho wako, Roho wako Bwana, Roho wako Bwana, Roho wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, tuseme kwa pamoja, ukumbi mzima, katika jina la Yesu. Aliposhuka mahali pale pakatikiswa, watu wakaanza kunena kwa lugha mpya, lakini Bwana aliwabadilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tupate wapi tena? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake, ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake? Danieli aliweza kuishi vipindi vinne vya wafalme wa tofauti tofauti, oh, kule Babeli, kwa sababu alikuwa na Roho wa Bwana. Mtu mwenye Roho wa Mungu anaweza kukaa hata katikati ya watu waovu na akashinda, kwa sababu Bwana atamtofautisha. Watu waulize, huyu ni nani? Mbona yuko tofauti na sisi? Mbona hasemi sawasawa na sisi? Mbona havai kama sisi tunavyovaa? Kwa jina la Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu. Fungua kinywa chako ukumbi mzima, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Unauliza, unauliza, tupate wapi tena mtu kama huyo ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Yesu, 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 Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, naomba, naomba niwe ni mimi, niwe ni mimi ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Maana umesema hatukuipokea roho ya hofu, roho ya hofu, bali Roho atokaye kwa Baba. Huyo Roho, huyo Roho, huyo Roho Mtakatifu atawale ndani yangu, huyo Roho Mtakatifu aongoze maisha yangu, huyo Roho Mtakatifu aongeze thamani yangu kule kazini, kwenye maisha yangu, mahali popote nitakapokuwa, huyo Roho Mtakatifu aongeze, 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 aongeze Thamani yangu, thamani yangu mara kumi, mara kumi zaidi ya wengine. Roho, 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 Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, nitawale, nitawale, niongeze, niongeze thamani, thamani kazini, nyumbani, kwenye familia, kanisani. Ongeza thamani yangu, ongeza thamani yangu, ongeza thamani yangu ninapotoka, ninapoingia, ongeza thamani ya ujana wangu, ongeza thamani ya utumishi wangu, ongeza thamani ya utumishi wangu, ongeza thamani, thamani, thamani ya uongozi wangu, ongeza thamani, thamani yangu, thamani yangu, popote nitakapopita waseme tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Bwana, kwa Roho wako niache alama isiyofutika, kwa Roho wako niache alama isiyofutika, kwa Roho wako niache alama isiyofutika, kwa jina la Yesu. Karabasia karabashandaria mandira, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi wote, katika Yerusalemu, Samaria na miisho yote ya ulimwengu. Nanyi mtapokea nguvu. Ndio, kuna mtu mmoja anaomba nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Ndio, nasikia hiyo ndani yangu. Ndio, kuna mtu mmoja anaomba nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Oh, kuna vitu umeshindwa kwenye maisha yako, huwezi mwenyewe kujibadilisha, huwezi mwenyewe. Kuna namna unaona najitahidi lakini nashindwa. Hebu omba nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, omba nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, maana akasema nanyi mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, dunamis, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, dynamic power ambayo itatembea ndani yako, rapakaria, itabadilisha, itapita mfupa kwa mfupa, itapita nyama kwa nyama, itapita damu kwa damu, mishipa kwa mishipa, inapita kiungo kwa kiungo, inapita kwenye ufahamu wako. Ndio, hakuna ambalo Roho Mtakatifu hawezi. Kama anaweza kukupa kunena kwa lugha, anaweza kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, achilia nguvu zako sahihi, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, nguvu zako ndani ya mtu mmoja, nguvu zako ndio. Pokea, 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 pokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mimi nataka ushirika na wewe, e Roho, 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 mimi
Yes. Yes, Lord, tunataka ushirika na wewe. Imba kwa moyo wako wote. Yes. Omba ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na wewe.
Roho,
Napoenda kumalizia, watu wa Mungu, katika nyakati za leo tumepoteza sana thamani yetu, mpaka watu wanasema usimwajiri mlokole kwenye kazi yako atakufilisi. Watu wanasema walokole hawaaminiki tena. Matapeli ni wao, waongo ni wao, wadhulumishi ni wao. Tumepoteza thamani, tumepoteza thamani. Roho Mtakatifu, rejesha thamani yetu tena. Hatuwezi wenyewe, lakini rejesha thamani yetu. Thamani yetu haiji kwa sababu tunasali makanisa ya kilokole. Thamani yetu inakuja kwa sababu tuna Roho wa Mungu anayetuondoa kwenye ulevi, Roho wa Mungu anayetuondoa kwenye hali ya kukosa uaminifu, Roho wa Mungu anayetuondoa kwenye tamaa za kidunia. Roho Mtakatifu, ukatutofautishe e Bwana mara 10 zaidi na watu wa ulimwengu. Watu wakatutafute e Bwana, watu wakatamani kuwa na sisi kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Yesu Kristo. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu akubariki uingiapo na utokapo. Bwana akabarikie biashara zako. Bwana akabarikie familia yako. Bwana akabarikie elimu yako. Bwana akabarikie afya yako. Bwana akakustawishe. Bwana akakustawishe kitabia. Bwana akakustawishe kiroho. Bwana akakustawishe kiuchumi. Bwana akakustawishe katika maeneo yote ya maisha yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Mimi